Huwezi kujua, si unaona watu tu.
Utaona na wao wapita njia tu.
Ehe. Na ndo alipoondoka Jay na wao ndo alipo munaona Jay ashapita.
Sema huyo jamaa huyo mweupe huyo alivaa shati nyeupe. Huyo anaonekana sura live hasa.
Huyo anaonekana huyo, yani huyo
Hasa huyo jamaa huyu mwenye kofia huyo. Angekuwa hajavaa kofia.
Antajwa huyo hapa shida mtu shamkamatia marungu ya nyasi mtaji.
Weye yule atamtaja tu mwenziwe.
Lazima amtaje kwa nje.
Na anomjua huyo alovaa kofia huyo anomjua.
Assalamu alaikum.
Anamjua.
Wa alaikum salam.
ndio.
Hiyo sura yake huyo anomjua, kwa si hatumjui eti hiyo sura yake
Unaendelea? Sina.
Umeona eh?
inaonyesha eti.
Ewe panchi.
Alhamdulillah.
Sasa tuipate ile ya ndani, tushaipata ile.
Na pombe.
Ushaiji ulianza mwanzo ile. Ulitumia
Ngoja kwanza naichukua hii kabisa. Tunaichukua hii kabisa alafu tutaichukua ile ya nje.
Kuja kuchukua vifaa.
Mwenye kitambulisho mkosi.
Yule askari polisi akiskaniwa nkuja kama kitambulisho cha Mzanzibari nkuja mpaka namba yake ya simu.
Askari ile nini? Askari kwa hivyo?
Kweli.
Eh.
Ukipatikana picha yake unakuwa na mtu yule mwenye pambo.
Kumbe.
Kama sasa kitambulisho cha Mzanzibari ndio
Bimama namba ya simu 077.
42 30 22.
Ehe. Mhm. Bora mashine ambayo mchukulie dalili au Yunus ndio sijui kama ndio nini. Mara mtu hapo.
Isa kwa
Amina inshallah.
Usharipoti polisi?
Tayari ishakuwa Arabi.
Wapi umeripoti?
Koreko hii hapa. Kaja askari kaiona hiyo akasema huyu anaonekana live huyu yule mweupe yule. Arabi hii hapa. Na imeambiwa si lazima amkamate polisi. Ukimuona popote unakamata.
Ule Ramini ile gari kaiona ndio.
Ramia tunaona naye leo. Hajaja leo.
Ah, kesho lazima.
Maskini. La la la.
Nafikiri uongo, unaona? Kulikuwa na mkoba wa mwanamke katia katoka kama wake hapo hapo nje alikuwa hata hajaufunga, alipotoka akafanya kazi kuzuga hivi.
Milioni ngapi zile?
Saba.
Sabaisha kuni nyingine hapa kaja.
Mwizi haji hivyo.
Hata siku moja unafikiria leo na kesho atapita?
Unafikiri nyewe mwizi nyewe masuala mwizi. Nafikiri mwizi anakuja tena leo. Hakuja tena leo.
Anaweza akakaa miezi 6 hapa. Hawa usifikirie wamekuja siku moja, wamekuja wamesoma.
Umeona?
Kila mtu
Ndio, yani hao ungepata muda kuangalia kamera ule muda duka
Wamesoma, wamejua Ijumaa watu wanaondoka vipi.
tayari.
lilipofungwa. Labda kwa kaja.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba video hizi mnisaidie kusambaza kwa kila unayemjua, naomba unisambazie. Hawa vijana ni wezi, na wezi huu umetokezea leo tarehe 7 mwezi wa 3 2025, Ramadhani ya 6. Watu wameenda msikitini kuswali, basi wao wamefanya wizi na wizi mkubwa, na wameniathiria mwanangu sana. Naomba mjitahidi muisambaze hizi video ili tuwapate kwa haraka zaidi. Mwisho itamfikia mtu ambaye anawajua hawa vijana na kutoa habari, maana huyu alikuwa hajavaa kofia anaonyesha vizuri sana. Na kuomba atakapopatikana basi ni kupelekwa kituo chochote cha polisi, kunipigia simu mimi, tutatoa taarifa kituo tulichoripoti sisi na kuja kumchukua na kumpeleka pahali husika panapohusika. Naomba msaada wenu.